Swala mengine, jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi atasubiri siku 7 ambapo jopo maalum la JSC litamchunguza kuhusiana na madai ya kupokea rushwa ya shilingi milioni 200 na kutoa ripoti yake. Hatua hii imejiri baada ya tume ya huduma za mahakama kubuni kamati ya watu 6 waliokuwa na kikao cha faragha kilichoongozwa na jaji mkuu Willy Mutunga. Tunoi anadaiwa kuchukua hongo kutoka kwa gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero ili apendelee upande wake katika kesi ya kupinga uhalali wa ushindi wake katika uchaguzi mkuu uliopita.
I was told that he comes from my own district.
Anapojikuna kichwa na kuponda upeo wa taaluma yake itakomea wapi na ni uamuzi upi utakaofikiwa na kamati ya watu 6 iliyoteuliwa na tume ya utumishi wa mahakama hii leo? Philip Tunoi sasa yuko na siku hizo 7 kusubiri hoja ya kamati iliyoteuliwa.
And the members of the special committee are Professor Margaret Kobia, who chair the committee, Professor Githu Muigai, Honorable Aggrey Muchelule, Honorable Emily Ominde, Honorable Winnie Guchu, and Honorable Kipkorir Bett.
Tunoi anakabiliwa na madai ya kupokea hongo ya shilingi milioni 200 kutoka kwa gavana Evans Kidero na amekwisha kana madai hayo akisema kuwa analengwa kwa sababu za siasa za uchaguzi wa rais mwaka 2017.
Issue of succession within the rank of the Chief Justice, Deputy Chief Justice, and me, the senior member of the Supreme Court.
Kando na hilo, zipo siasa za urithi wake akiwa mmoja wa majaji walio na uzoefu katika idara ya mahakama, ikikumbukwa kuwa yumo miongoni mwa majaji 7 wa mahakama ya juu inayoongozwa na Jaji Willy Mutunga.
9 of them, and some of them even would wish me dead so that they take over from me. Some have refused to greet me since I refused to retire at the age of 70.
Lakini JSC wakiongozwa na Jaji Willy Mutunga wamemhakikishia kuwa kamati hiyo itaendesha uchunguzi wao kwa njia huru na haki.
The Commission will handle this matter with utmost fairness, independence, and fidelity to the Constitution.
In such issues like this, it is fundamental that you tell the accuser the nature of the accusations and what he or she has to say about them.
Zaidi ya hayo, Tunoi yupo na mtego wa pili iwapo atafua dafu kuendelea kuhudumu kama jaji wa mahakama ya juu. Ile kesi ya kustaafu kwake, uamuzi wake utatolewa Ijumaa, na ikiwa atasakamwa na mtego huu, ana uwezo wa kukata rufaa, na ikiwa kamati iliyoundwa itamshinikiza rais kuunda jopo la kumchunguza, mbivu na mbichi ni Jumatano ijayo. Francis Mtalaki, KTN Leo.